Mtu wa faida, karibu sana. Hii ni R Sports, sehemu ambayo inakusogeza karibu na zile updates zote ambazo zinahusu ishu zote za kimichezo kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Juzi kati nilikusogeza karibu na story ambayo inamhusu Karim Mandonga kwamba atakwenda kupigana tarehe 14 mwezi huu hapa Januari kule Nairobi, ambapo kule atakwenda kukutana na mbabe wa hizi kazi ambaye yeye mwenyewe ni mjasiriamali ambaye anafanya kazi ndogo ndogo. Siku ya Jumamosi ataichapa katika ukumbi wa KICC Iwake huko Kenya, au sio bwana? Mandonga leo amekwenda kufanya zile tambwe, umeona bwana, ameenda kufanya tambo katika eneo la biashara ambapo mpambe sehemu ambayo Daniel Wanyonyi anafanyia kazi. Kwa hiyo alipita pale, lakini na ulinzi wa kutosha. Kama unakumbuka mara ya mwisho Mandonga alienda kupigana Arusha, na katika zile tambo tambo za hapa na pale, he he, huku ni huyu akamchapa kibao. Kwa hiyo leo kulikuwa na ulinzi wa kutosha na kulikuwa na nyomi ya kutosha, na huwezi amini Mandonga bwana, mbali na kukubalika Tanzania, pia hata Kenya pia nao mashabiki wameprint t-shirt za kutosha, understand. Mandonga ana watu mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.